Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Kwa majina ni Bujra Muhammad kutoka Almaarifa TV, na leo hii tukiwa katika maeneo ya Gazi kwenye Women Boardwalk ambayo iko huku maeneo ya Gazi, tumepata mgeni wetu ambaye ni Sheikh Mwakidudu, na twashukuru kwa ziara yake, na tuko na masala fulani ambayo tutajadiliana naye ili tupate kunufaika sisi wote kama Waislamu. Karibu sana Sheikh Mwakidudu.
Asante, asante.
Naam, tutataka kwanza ujieleze ujio wako ikiwa leo ni tarehe 19, utufahamishe zaidi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, amma baad. Nafikiri kama alivyotangulia mwenzangu Muhammad Bujra kutoka TV Al-Maarifa, mimi ni mwenyewe Mwakidudu Hassan Sauti kutoka TV Al-Maarifa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, leo ni siku tukufu, siku ya Jumatano tarehe 19 mwezi wa Februari mwaka 2020 miladia, sawasawa na siku ya 25 Jumada al-Akhira, yani mwezi wa sita katika kalenda ya Kiislamu mwaka 1441 Hijiria.
Kabisa.
Kwa hivyo tuna furaha kuja sehemu kama hii, na sisi kawaida tunaangazia masala haya, au TV Maarifa imewekwa kuelimisha barobaro, wazee na wanawake na jamii nzima kusema kweli, na haya ni mambo ya jamii ambayo kwamba yanataka yazungumziwe. Kwa hivyo anayesikiliza ni kwamba apulike, asikize kwa makini ili aweze kufaidika. Kwa hivyo anamkaribisha muulizaji, sijui una yapi leo.
Swali langu la mwanzo ni kuhusiana na masala ya ndoa. Kama tunavyojua, vijana wengi sasa hivi wanaona ugumu sana kujiingiza kwenye swala zima la ndoa. Labda tukienda katika vitabu vyetu vya imani vinatueleza vipi kuhusiana na vijana na masala ya ndoa kwa ujumla?
Alhamdulillah, kwa ujumla mimi nikiwa kijana, nikiwa mwelekezaji, nikiwa mwalimu, na kwa sababu naishi katika jamii, naona hakika kweli barobaro miaka hii kutoka pale nilipokuwa na fahamu nzuri, lakini miaka hii ya 1919 kuendelea, barobaro wamekuwa sana wakirudi nyuma katika masala ya kuoa, na imekuwa kuoa kwao ni kikwazo.
Kabisa. Ya 19. Ni kweli.
Turudi nyuma, Mtume swalla sallam anasema, ya maashara shabab, e mkusanyiko wa barobaro, man istataa minkumul baata falyatazawaj, yule atakayepata uwezo basi naoe.
Allahumma salli wa sallam. Naam.
Ni amri hii, falyatazawaj, lamul amr, naoe ni jambo ambalo kwamba aoe, itakuwa lazima kama ana uwezo wa kuoa na asioe, basi itakuwa anapata makosa.
Ni kweli.
Akasema waman lam yastati, na ambaye kwamba hawezi, fa alayhi bisiyam, ambaye kwamba hawezi kuoa, bimaana hana uwezo wa kuoa.
Basi. Afu.
Uwezo unagawanyika mara nyingi, kila mmoja anayeangalia nafikiri anaweza akaugawanya kulingana na hivi nitakavyoelezea. Uwezo, kuna uwezo wa kihali ya kwamba mke wangu, ahali yangu, nitampa chakula, nitampa mavazi, kwa sababu ni mambo ya msingi. Alafu kuna uwezo wa kimaumbile, wa kiafya zako. Kwa hivyo wakati barobaro anapohisi ana uwezo aina mbili hizi, ya kwamba anaweza akajikimu kimaisha, anaweza kumtumikia mke, basi na wewe atekeleze yale amri ya Mtume swalla sallam, kuoa kwake itakuwa ni lazima. Na ambaye kwamba hawezi kuoa, hakufikisha target hii, fa alaihi bisiyam, Mtume akasema nafunge. Fa innahu, hakika hiyo kufunga, lahu wija, ina kinga kwake yeye, itamkinga na kukaribia yale yasiyofaa.
Ndio.
Sasa tunaona hadithi hii ikiwa Mtume swalla sallam kaizungumza, lakini barobaro zama hizi barobaro wanakimbia kuoa. Nafikiri ninaweza nikaelezea point kama si moja au mbili. Ya kwanza, nimepeleleza katika upelelezi wangu ya kwamba barobaro hawataki kuoa kwa sababu barobaro anaishi, anaona mazingira ya wenzake, anaona harusi za wenzake zinavyofanywa, anaona wazazi wanavyo react wakati wanapoambiwa kwamba mimi nataka kuoa. Barobaro alifikiria jambo la kuoa, kumwambia mzazi wake nataka kuoa, uona kwamba atatia karitha au atatia msiba katika nyumba. Barobaro mvulana kumwambia babake nataka kuoa, aona kwamba nitatia msiba kwetu nyumbani mimi, kwa sababu harusi anaziona zinavyofanywa kuanzia mwanzo wa kuposa mpaka kumalizika.
Mpaka kumalizika.
Vipi utaona family ambayo kwamba ina mchumba, ina mke, mfano barobaro anataka kuoa, mwambie baba yake, basi mzazi anaona kero kulingana na gharama ambazo zitatakikana kutolewa kwa yule bibi, kwa wazazi wake bibi, kwa wazazi wake mchumba. Nafikiri katika jamii yetu sisi tunayo haya, yanaitwa maziwa na kilemba, ama kwamba hizi katika zamani nafikiri tunazichanganya ni posa.
Na kilemba kabisa.
Sasa kuna kitu ambacho kwamba chaitwa mahari, ambayo ni masala ya mume na mke, yeye mwenyewe mume na mke wazungumze mahari yao kwamba mimi nitakupa kitu fulani, nitakupa furniture ambayo kwamba ina kadri ya 20,000 au nitakununulia seti ya dhahabu ambayo kwamba ina 15,000.
Ndio. Waelewane.
Lakini hivi sasa imeingia wazazi ndani pia, kuna kitu cha faradhi cha lazima katika mazingira yao, katika tradition zao, katika mila zao, ya kwamba ni lazima kitolewe ndipo ndoa ifanyike. Kama hakikutolewa basi ndoa itakuwa shaghla baghla. Vitu hivi ni vitu gani? Utaona maziwa na kilemba, mzee ameenda kuuliza posa, aambiwa subiri tutakuletea barua.
Barua.
Basi barua itakapoletwa, itakapofunguliwa, ndani kuna 100,000 au 150,000. Hizo ni pesa taslim. Alafu mbali na hapo kuna vitu vimetakana, samli, mchele, mpaka kubadhi, mpaka kanzu. Pengine baba harusi haswali pia wala hana shughuli na mambo ya dini, lakini kutaandikwa kubadhi, kanzu, msuli, yani bimaana saruni. Hivi vitu vyote vitaandikwa, vitajaza kioski. Nini? Ni kwamba ili bibi aoleke mpaka hivi vitu vilete.
Vileta
Hivyo sio mahari. Mahari ni mbali, mtasikiza na wenyewe. Kwa hivyo hii mahari imekuwa ni kitu baadaye, ni kitu hamishi, yani kitu cha kando, lakini hivi vitu ndio lazima.
baadaye ndivyo vya faradhi.
Na vimekuwa faradhi kiasi cha kwamba Muhammad, nimeona mimi ndoa nyingi hazikufanyika.
Naam.
Mke amependana na bwana, kila wakiulizana vipi, anasema bado wazazi wako hawajaleta kitu. Mpaka mwisho inarudia ile hali ambayo kwamba haifai. Ni mke msichana na barobaro wanaanza kufanya vitendo vibaya kwa sababu wazazi wamegoma, hawatakuwaozesha mpaka waletewe vitu vyao. Na imethubutu hii, ndugu zangu Waislamu, nimeona watu hawapeani salamu, wakipeana salamu ambia msitusalimie bwana, nyinyi hamjaleta vitu, nyinyi hamkukamilisha vitu vyetu.
Ndio.
Vitu gani? Vile maziwa na kilemba, ambao kwamba ni vitu havimo katika dini.
Na kilemba.
Ndugu zangu Waislamu, mimi nasiha yangu fupi tu nasema hivi, wazazi, wallahi, kulingana na tendo la ndoa, tendo la harusi lilivyo, na tukisoma historia, ilikuwa ni baba aliona msichana amchukue msichana wake ampelekee yule kijana anayetaka kuoa na aende na zawadi. Amchukue msichana wake na aende na zawadi, aseme mimi kwa furaha yangu kubwa na wewe kumposa mwanangu, mimi nimekuletea zawadi, nimekuletea msichana pamoja na zawadi, kwa sababu umemnusuru msichana wangu na mambo ambayo yangempata katika mazingira.
Zawadi.
Lakini sasa imekuwa vice versa, imekuwa kinyume, ni barobaro ndiye anataka kuoa, ndiye anakalifishwa atoe vitu vingi. Haya mambo hakuna dini yoyote ambayo kwamba inathubutisha mambo haya, hata dini yetu ya Kiislamu hakuna vitu hivi katika vitabu. Nasema hivi, kuna vitu sisi ikiwa mfano tuweza tuvitumie tu kama furaha ya harusi. Kuna vitu vinaitwa furaha ya harusi. Mfano siku ya kuoana, sisi kuna vitu ambavyo kwamba tunaviita kizufi, nafikiri Muhammad unavijua.
Kabisa.
Ni barobaro ameoa, akienda kwa biharusi kutoa mkono, mashemegi na wale kaka zake wanasema tupe chochote bwana, uingie ukamuone dada yetu, kama hutoi basi hutomuona. Ni kitu ambacho kwamba ikiwa itakuwa ni shilingi 20, 100, haya chukueni, itakuwa hakuna neno. Kwa hivyo ikiwa kuna maziwa na kilemba, wazazi wanasema na sisi angalau tupe kitu kidogo mkwe wetu, kwa sababu tumekulelea msichana, umempata bikra. Wallahi haina neno ikiwa itakuwa ni shilingi 1000, 200 na 300. Lakini sasa imekuwa ni mambo ya laki na ni mambo ya lazima. Haya ni mambo yataturudisha nyuma. Barobaro yetu hawataki kuoa kwa sababu ya mambo haya. Na hizi harusi zetu, jambo la pili Muhammad, tukiangalia upande wa harusi zetu, wallahi zina gharama kubwa.
Naam.
Harusi mpaka kumalizika, pamoja na maziwa na kilemba, pamoja na walima, pamoja na nini, ukichanganya 400,000 zimemalizika, pamoja na mziki utaletwa pia kwenye harusi, ambapo kwamba ni jambo halifai, tulibainishe 300,000.
Kuna Kuna mambo ya steji, mambo ya kukata keki.
Mambo ya stage, mambo ya kukata keki, yani vurugu, ukijumlisha 400,000 zimemalizika.
Naam. Naam.
Na mwisho sisi kuna watoto wetu wanafukuzwa mashule. Mtoto pengine katika familia amepata C+, ni university material huyo, lakini utaambiwa amekaa nyumbani kwa sababu wazazi wake hawana pesa.
Naam. Ndio.
Pesa zipo hizi za harusi zafanywa 400,000, lakini pesa za kusomesha mtoto hatuna. Sisi tunaishi hatuna strategy ya kwamba kumbe familia inataka kujengwa, jamii inataka kujengwa. Sisi tunataka kupata madaktari katika jamii zetu. Kumbe tuna uwezo wa kuweza kuitana kufanya bunge ya kufanya harusi ya kufana, tunasema harusi ndovu, na watoto wanazembea, dropouts wako mitaani wanatembea na ni genius, tunaweza kuwasomesha wakawa madaktari. Kwa nini hatuwezi mwaka huu tunataka kuwachangia watoto wetu wa mtaani? Kuna wanne wamepata B, Tunataka waende zao university na hawa wawe madaktari wa hapa mtaani. Tunataka kuwa na rubani hapa mtaani sisi. Tunataka kuwa na wakili hapa mtaani sisi. Yote yanawezekana ikiwa tutaweka fikra zetu pamoja, kama tunavyofanya harusi zetu za gharama, tugeuze mbinu, tufanye kusoma kwa gharama. Famili inabadilika kwa sababu ya kusoma.
Kabisa.
Nafikiri tuwaona famili za wenzetu. Mimi mpaka hapa nafikiri naweza nikatia full stop. Kama una la kuongeza unaweza kuongeza, lakini harusi zetu zina gharama kiasi cha kwamba zinatoka katika maadili ya Kiislamu, pia zinatoka katika maadili ya kijamii inavyotaka kujengwa.
Ikiwa mada ilikuwa ni kwa nini vijana hawataki kuoa, katika sababu ambazo umezitoa ni kwamba Mtume asema mwenye uwezo ndio anafaa kuoa.
Naam. Naam.
Ukazungumzia uwezo mara mbili, uwezo wa kiafya na uwezo
Naam. Wa kimali, mfano mahitaji, mkeo utamlisha kitu gani, ni vitu vya lazima, nafaka.
wa kimahitaji. Mi naona tulizungumzia hili mahitaji kiasi gani, kwa sababu vijana wengi watakwambia mimi uwezo sina, akimaanisha uwezo huu, lakini kule nje kuna uchafu ambao anaufanya kutumia ule uwezo mwingine ambao pia unahitajikana, lakini uwezo wa pesa wa kuoa hana, lakini wa kufanya uasherati nje ako nao.
Naam. Naam.
Hili unalizungumziaje kwamba kijana uwezo wa kufanya uasherati anao, lakini uwezo wa kuoa bimaana pesa hana? Huyu utamshauri kitu gani?
Sasa unaona Muhammad, nafikiri tutarudi hapo hapo.
Naam.
Kumbe uwezo anao, lakini anautumia kwa njia nyingine.
Ndio.
Kwa hivyo ni kuhamasishwa barobaro kwamba uwezo huo na tukiangalia katika mazingira ya maisha, unaona ukiwa na hawara nje utakuwa unagharamika zaidi kuliko kuwa na mke nyumbani.
Ndio. Kabisa.
Nyumbani kwa hizo shilingi 5,000 ambazo kwamba walipwa mfano mwisho wa mwezi, unaweza kuchukua 3,000 ukafanya stock. Stoko ile ikakuchukua pamoja na mkeo, ukanunua pojo, maharagwe na vitu vingine na unga na sukari, mpaka mwezi vikakuchukulia kwamba mkeo hata kama haupo wewe anaweza kuchukua stoko ile akapika. Lakini leo ukianza uhasharati na uzinzi, nafikiri msichana wa nje, kwa sababu unataka kumuonyesha kwamba wewe ni bouncer na ni mtu mtoaji, 5,000 zote zile utampa. Kwa hivyo angalia maisha ya mwezi mzima umeyamaliza siku moja, na kesho utaleta hizo hizo. Kumbe uwezo tunao, lakini bado hatujarudi katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tumeambiwa uwezo, kila mmoja na uwezo wake.
Kabisa.
Tukiangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni kiumbe bora, lakini alikuwa akiishi vipi? Ni uwezo wake. Abubakar alikuwa mfanyabiashara, akiishi vipi? Nyumba ya Uthman ikiishi vipi? Kwa hivyo ukilinganisha nyumba hizi tatu ya Mtume, ya Abubakar na Uthman, ilikuwa wakiishi tofauti kulingana na uwezo. Kwa hivyo kila mmoja aangalie uwezo wangu wa chakula ni upi na uwezo wangu wa mavazi ni upi, ili kukifu yale mahitaji ya kila siku.
Ndio.
Kwa hivyo sio lazima wewe uishi maisha ya juu na wewe uwezo wako ni mdogo, la.
Ndio uoe.
Kwa hivyo uwezo ni pale utakapofika, lakini ili mradi utimize tendo lile ambalo kwamba Mtume alilitaka, Mwenyezi Mungu atakupa baraka. Unapooa Mwenyezi Mungu atatia baraka katika nyumba yenu.
Inshallah. Natumai limeelezeka vizuri hilo, mtazamaji wa TV Al-Maarifa. Inshallah tupatane muda mwingine kwa masala mengine ya manufaa kama haya haya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.